Yanga ndio ataenda kujua kwa nini Selemani Mwalimu alienda kwenye mechi ya KMC, majibu atayapata tarehe 29. Yanga ndio ataenda kujua kwa nini Steve Barker alikuja jana uwanjani, majibu ataenda kuyapata tarehe 29. Majibu atakuja kuyapata. Swali tubeza. Swali sema mama Selemani Mwalimu kana kujifunza. Swali sasa sisi no, Steve Barker na Steve watakuwa wamepelekana Muhindi. Ale Muhindi na Steve Barker wataenda kupata majibu. Steve Barker kaenda kuangalia mbinu, udhaifu wa Yanga upo wapi.
Walikuwa wanasema Steve Barker haelewi mfumo.
Wewe msikilize. No.
Eh.
Barker kaenda kuangalia udhaifu wa Yanga na ashaugundua. Udhaifu wa Yanga tushaugundua. Selemani Mwalimu kaenda kuangalia udhaifu wa mabeki wa Yanga, kashaujua. Majibu yenu sahihi mtakuja kuyapata tarehe 29. Majibu yenu sahihi mtakuja kuyapata tarehe 3 pale Meja Isamuhyo, uwanja wetu wa nyumbani, ambayo timu yetu sisi Tanzania timu za jeshi zipo mbili, kuna JKT na Simba. Uwanja wetu wa nyumbani ziko mbili eh.
Za jeshi. Mbona ghafla?
Timu zetu waje pa nyumbani. Nyuma geuka, wale kawabishe. Nyuma geuka, mnageuka. Mbele geuka, mnageuka. Bisheni muone. Bisheni. Kwa sababu tunataka kwanza, tuna hasira, tutoe kelele zao wanazozipiga, sijui oh, si mara sita si mara ngapi. Tunataka tumpige kama samaki mbichi hivi, tunamkanga kanga tu Yanga. Ya tunampiga kule tarehe 29 tunapiga, tarehe 3 tunapiga.
Na mwezi
Mimi nimejiandaa, nilijua kwamba sisi tunaenda. Nimekuja na begi langu hapa sasa hivi, napongea na wewe. Begi liko pale, nikitoka hapa naenda kupanda boti ya usiku. Mapema tunaingia Zenji kwenda kufanya mazingira ya dabi, maandalizi ya dabi, kwa sababu mimi najua nikiangalia biti ya Yanga uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, na nikiangalia kikosi cha Simba uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, kuna tofauti na uona utofauti gani? Yanga toka nenda michuano hii ya Muungano kaanza na kikosi cha kwanza kuanzia mechi ya kwanza mpaka mechi ya pili, kikosi cha kwanza. Sisi toka twende tumechezesha kikosi cha pili mechi ya kwanza na ya pili, na sasa mmeona first 11 ya Simba leo mchezaji wa kwanza ni mmoja tu peke yake, yule beki mweupe mzungu peke yake. Vijana wanaokaa benchi ndio wameanza mechi ya kwanza na ya pili. Hii ni jinsi gani tunaonyesha kwamba tuna ukubwa wa kikosi, kwamba ukitoa first 11 ya timu pia tuna timu nyingine ipo, ndio hii hapa. Hii timu ya pili ndio imepeleka Simba fainali, na ikiwezekana mpaka fainali tunacheza na kikosi hiki fainali, hatufanyi rotation. Kikosi cha Muungano tunaenda kucheza na Yanga kikosi hiki hiki, rotation hatufanyi. Ndugu mwandishi,
namuweza Yanga hadi msifanye rotation.
sasa Yanga ana kitu gani hapa cha kututisha sisi? Hebu nisaidie mwandishi, Yanga ana nini?
Kome Zuzu hala ni
Pacome nani? Hamna wachezaji wa kawaida Okero. Mechi ya mwisho Simba na Yanga ilichezwa uwanja ule ule ulikuwepo. Tumeshuhudia kuna baadhi ya wachezaji wanavua bukta, wachezaji wa Simba wanavuliwa bukta uwanjani pale kwa jinsi walivyozidiwa. Kati ya Simba na Yanga, timu iliyokata upepo, Yanga ilikata upepo. Yanga waliomba maji katikati ya mechi, tukafanya rotation, tukiangalia mifumo ya kimipira, Yanga alizidiwa mpira asilimia karibia 79 pointi ngapi huko, umeelewa vizuri. Leo hii timu iliyoshinda asilimia kubwa na tumewafunga kweli, imekataliwa. Niogopa mimi Yanga, na ndio maana sisi tunaitaka hii mechi, sisi tunaitaka. Uzuri kwamba wao wametangulia, sisi ndio tumekuja. Wenyewe tunasema kwamba watu yani wajiandae, watupikie, wanaume tunakuja tena. So unajua mwanamke akitangulia wapike vyakula, sisi ndio tunakuja, mababa tunakuja, tunakuja kwa kishindo hivi na goli tatu tunakuja. Tukuta shafu nguo, wamepika kila kitu, sisi ndio tunakuja. Mnyama kaingia fainali, tunaenda kucheza dabi ya kihistoria. Haijawahi kutokea dabi ya design hii. Tunacheza dabi tarehe 29, tunaenda kucheza dabi tarehe 3. Historia zaidi kabisa ambayo nyinyi hamjui. Ndio mara ya kwanza dabi inaenda kuchezwa kwenye uwanja wa nyumbani asilia wa timu husika. Haijawahi kutokea. Yaani dabi inaenda kuchezwa Meja Isamuhyo katika uwanja wa uhalisia. Yaani tunaongea uhalisia wa uwanja wa nyumbani.
walioanza nao.
Yaani namaanisha Yanga walienda kucheza, wao walikuwa wenyeji, lakini ule uwanja sio wa kwao, wa nyumbani. Uwanja wa Yanga nyumbani ni KMC, si ndio? Sisi uwanja wa Meja ndio uwanja wetu wa nyumbani. Tunaenda kuandika rekodi. Dabi inaenda kucheza katika uwanja wa nyumbani wa Simba, halisia, sio uwanja kopi, wa nyumbani. Tunaenda Simba Sports Club. Mwandishi yote maswali.
Clatous Chota Chama assist mbili.
Ndio mchezaji pekee. Kwanza ndio mchezaji tunaweza tukasema kwenye ligi ya Tanzania hakuwahi kutokea mchezaji kama Chama.
Kuna kufuru man.
Sikufuru mpira, wewe mtoto mdogo hujui mpira, waandishi na waandishi. Mipira ameweza kufuatilia juzi, wote nyinyi umri wenu wadogo wadogo hamjui mpira. Rekodi ya mpira Tanzania ukifuatisha, hakuna mchezaji mwenye namba kama Chama kuanzia klabu bingwa mpaka ligi kuu, na ndio mchezaji hajawahi kutokea Tanzania kama Chama. Ndio mchezaji mwenye performance ya juu muda wote, mwenye high quality, mchezaji mwenye high quality. Unaelewa high quality, unaelewa maana yake, unaelewa? Mchezaji mwenye uwezo mkubwa haijawahi kutokea, na ndio maana Chama Timu ikiwa labda imezidiwa au timu haipati matokeo, akiingia Chama anaenda kuleta kilainishi hivi kama glisi kwenye chuma, timu inapata matokeo. Leo hii Chama anaingia anatengeneza nafasi nzuri, tunashinda magoli. Hiyo ndio Simba Sports Club. Tuna kila aina ya mshambuliaji. Simba ndio timu yenye washambuliaji wenye uwezo mkubwa kuliko timu yoyote mpaka sasa hivi. Tuna Ahoua, tuna Chama, tuna sijui Lebase, sijui tuna Mahema, wote washambuliaji. Tuna Mpanzu Graphic Person People, the graphic of person people, Mpanzu. Wewe unamjua?
Kakao.
Ah, yule anaitwa the revolution of football in Tanzania. Mpanzu the graphic person people. Yule ndio Mpanzu unamjua mimi. Yule wa leo ndio Mpanzu ambaye mimi namjua mimi. Mpanzu ana uwezo mkubwa. Umemwona kipindi anapiga ile shoot la mwisho, umeliangalia? Umeliangalia? Ile shoot umeliangalia?
Anatani afu anapiga pasi.
Anatana afu anageuka afu kama anamsusa mtu kidogo kibega hivi, unaona kidogo kibega. Kakishusha hivi kidogo. Alafu akaja kuipiga pembeni Mpanzu Graphic. Wachezaji wenye uwezo mkubwa. Kwa hiyo tunaenda kuwashangaza Yanga tarehe 29, tarehe 3, back to back, yani katikati hapa. Leta maswali mwandishi.
Bwana, kuna ugumu dabi kuchezwa ndani ya siku 5, dabi mbili.
Hamna ugumu, hamna ugumu. Mechi ya kawaida. Sisi Simba dabi tunaona mechi ya kawaida kwa sababu tunaamini kwamba dabi ni mechi tu ya kawaida kama mechi nyingine. Sisi ujue utofauti wetu sisi na Yanga, sisi dabi tunaichukulia ni mechi tu ya kawaida kwa sababu uwezo wa Yanga sana na uwezo wa Ruvu Shooting, uwezo wa Yanga sana uwezo wa Mtibwa. Kwa
Vipi Yanga awe na uwezo wa shooting afu anakuweka mara 5 mfululizo?
swala kufungwa swala lingine, uwezo swala lingine. Sisi tushawahi kufungwa na Mashujaa ikiwa daraja la tatu chini. Mechi inayofuata na Nkana tukaenda tukashinda. Huo ndio tofauti wa mpira ulivyo. Uwezo swala lingine, kumfunga mtu swala lingine. Hawa Mlandege sio ashaye kututoa. Kipindi anatoa uwezo wao ulikopo chini. Kwa hiyo Yanga hata tufunge mara 7 mara 20, lakini ability ya Yanga huwezi kufanisha na ability ya Simba. Mpaka sasa hivi nazungumza na wewe, Simba ndio timu iliyopiga pasi nyingi kuliko timu yoyote. Mpaka dakika hii naongea na wewe. Simba imepiga pasi milioni 7.9 dunia nzima.
Takwimu umezipata
Sikiliza takwimu za kidunia. Simba imepiga pasi milioni 7.9. Ukitoa Man City ambayo imepiga pasi milioni 8.7, Man City inafuata Simba. Simba imepiga shot on target 970,000.
laki.
970 tukifuatiwa na Madrid. Umeona, hiyo ndio Simba Sports Club. Simba chenga tumepiga milioni 25.9. Hiyo Simba kwanza wanafanyisha na timu gani? Timu yenye uwezo mkubwa, high quality ability, Simba Sports Club. Wote maswali ndugu mwandishi.
Mandala kapumzike.
Ah, sana kapumzika. Usiku mwema.